Mapendekezo yetu. Tutaanza na mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kifungu cha 5 ambacho kinazungumzia muundo wa tume. Kwenye mapungufu tumeona kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti bado wanateuliwa na rais moja kwa moja. Mapendekezo yetu ni kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wapite pia kwenye mchakato wa usaili wa kuomba na kufanyiwa usaili na kamati huru ya usaili iliyoundwa na wadau wa uchaguzi, ndipo rais aweze kuwateua miongoni mwao. Kifungu cha 6 kinazungumzia hadhi ya tume, kwamba tume inatakiwa iwe tume huru na maamuzi ya tume hayatakiwi kuhojiwa wala kuingiliwa na chombo kingine chochote. Sisi tuna maoni kwamba katika kifungu hiki kiongeze kifungu kitakachowezesha tume maamuzi mengine ya tume yaweze kupingwa kwenye Mahakama Kuu kwa mujibu wa ibara ya 107 ya katiba tulionayo sasa. Lakini pia kifungu hicho hicho kinasema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali,
Mheshimiwa mwasilishaji,
pale ambako wamesema kwamba tume ikiwa inashtakiwa kwenye kile kifungu cha 6(3),
tunaomba kwenye kifungu cha 6 hapo basi rudia kuanzia hapo.
nianze kurudia. Okay. Kifungu cha 6 ambayo kinazungumzia hadhi ya tume. Kwenye hadhi ya tume inasema kwamba tume itakuwa ni chombo huru na kina maamuzi na maamuzi yake hayatapingwa na chombo kingine, yatakuwa ya mwisho. Lakini tukisoma ibara ya 107 ya katiba A inasema mahakama ndio chombo chenye maamuzi ya mwisho kwenye masuala ya haki, sheria na masuala ya katiba. Tunaomba kifungu hicho kiangaliwe upya ili baadhi ya maamuzi yaweze kuamuliwa na mahakama. Lakini pia kwenye kifungu hicho hicho kinasema pale tume ambako itakuwa imeshtakiwa kwa namna moja au nyingine, mwanasheria mkuu ataingia. Lakini kwa kuwa tume ni tume huru, tunaamini kwamba ukimuingiza mwanasheria mkuu na isubject tume kwenye mfumo wa serikali. Tunatamani kwa kuwa ni chombo huru kitakuwa na wanasheria wake, basi kifanye na kesi zake zenyewe bila kumuingiza mwanasheria mkuu wa serikali. Tukiangalia kifungu cha 7 kinazungumzia sifa za wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwenye hii sifa tunaamini kwamba kuna sifa moja imeachwa. Tunatamani kuona kwamba sifa ya kutokuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa au kujihusisha na chama chochote cha siasa kama ambavyo ibara ya 74(4) ya katiba ya sasa inavyozungumzia ionekane kwenye zile sifa. Kifungu cha 8e kinazungumzia muda wa utumishi wa wajumbe. Katika kifungu hiki kuna mahali ambako kwamba kama mjumbe akiwa kwa namna moja au nyingine amefanya tabia mbaya, anaweza kuondolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini ukiangalia kwenye kitendo cha tabia mbaya is very vague, ni kitu kikubwa. Tabia mbaya ni nini? Tunatamani kuona sababu ya tabia mbaya ikielezwa kwa kina kwamba anafanya 1, 2, 3, na hiyo itaondoa mtu kutumia nafasi ya tabia mbaya anaposema tu simpendi akasema ni tabia mbaya akamuondoa. Kwa hiyo tunaomba tabia mbaya ielezwe ni ipi hasa. Kifungu cha 8(3) cha 8(4 kinazungumzia pia muda wa utumishi, kwamba wajumbe wa kamati hii wote ni wateule wa rais, ukisoma kwenye kile kifungu, na inakuwa vigumu kweli kwenda kinyume na matakwa ya rais. Tunatamani kweli tume hii, kamati hii ya usaili iwe huru, ambayo itakuwa na mchanganyiko wa wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, mathalani vyama vya siasa, viongozi wa dini, sekta binafsi, asasi za kiraia, ndio waunde ile kamati ya usaili ili kuongeza uhuru na kuhakikisha kwamba wanasaili watu wenye sifa sawasawa. Kifungu cha 9(3) kinazungumzia usaili, kamati ya usaili ambako mkurugenzi wa uchaguzi anakuwa katibu wa kamati hii. Wakati kamati hii pia itafanya usaili wa mkurugenzi wa uchaguzi. Tunaona hapa kuna mgongano wa maslahi. Tunaomba katibu wa kamati angalau awe miongoni mwa watumishi waandamizi, imuondoe kabisa yule katibu ambaye mkurugenzi wa uchaguzi ambaye anategemea kuendelea kusailiwa na kuwa mmoja wa wajumbe. Kifungu cha 9(8) kinazungumzia Kamati ya usaili wanaofanya katika kamati hii ya usaili kunakuwa na majina zaidi ya 4 yatakayopelekwa kwa rais ili rais aweze kuwateua. Sasa ukiongeza ile idadi na kwamba umesaili watu na wanaosaili wanawaranki watu kwa performance. Ukiongeza 4 unaweza kuwa rais atakapoteua anaweza akaacha wale waliokuwa wana high rank kwenye performance akawachukua hao. Kwa hiyo tunaomba tuangalie hii idadi ili kuhakikisha kweli kwamba wale wenye sifa ndio wanaoteuliwa bila kujali kwamba labda amerenkiwa ndogo au kubwa. Kifungu cha 18 kinazungumzia mkurugenzi wa uchaguzi. Katika hili upatikanaji wa mkurugenzi wa uchaguzi imekuwa inafungamana kwenye zile sifa. Tunatamani kuongeza sifa pale kwamba mkurugenzi wa uchaguzi asiwe ana chama wala asiwe anafungamana na chama chochote kama sifa mojawapo itakayotumika kumpata mkurugenzi wa uchaguzi ili kuwa na tume huru.